Watu watumia na ujumbe, kuna Qur'ani ya uongo imezuka, jichunge, chunga sana, ina sijui sura ngapi. Naomba huu ujumbe ueneze kama kweli wapenda Uislamu na waipenda Qur'ani. Watu wakatishana namna hiyo, upuzi tu. Nani anayeweza kuibadilisha Qur'an? Nani anayeweza? Ikiwa huo wako mbadilisho, njoo Masjid Aisha utapata msafu mingi, chukua soma. Kwa sababu Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi ataihifadhi. Sasa wewe waleta ujumbe wako imfika Mariakani, sijui imfika Mazera. Kuna mmoja andika imfika Mariakani ya Qur'an, mashaallah, yaja tu katika gari, sijui yaja kwenye ngamia, sijui yaja, ishafika Mariakani hiyo. Siku moja mzee mmoja maskini ankuja mbio anaonyesha ujumbe, waona balaa hizi msikitini, balaa hizi. Mwambia balaa gani mzee? Soma ujumbe huu. Soma, kuna Qur'ani ya uongo, sijui mfika Mariakani, sijui nini. Sasa mimi nikajizuia kucheka. Mbona bana? Namwambia mzee, Allah subhanahu wa ta'ala asema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wewe una wasiwasi na Qur'ani feki? Wawache waandike mpaka wachoke. Qur'an ni kitabu kitabakia mpaka atakapokichukua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kubadilisha. Kwa hivyo usijipotezee muda wako na maneno ya baadhi ya watu awamu wengine kuwa kuna Qur'ani feki imezuliwa, na wengine wazua mambo ya ajabu ajabu. Kama juzi jamaa watumiana picha ati mtu anchora msalaba kwenye msaafu, ati ule msaafu unshika kwenye mkono atembea nao atakufanya operation, yuko wapi? Hii si balaa hii, watu mavunga zimia haya. Weza danganywa mpaka ukazirai wewe. Kule urongo vile ni mwingi. Wallahi saa hii ukiletewa ujumbe wowote usiueneze, ni uongo asili yake mpaka ujue ukweli wake. Uongo mtupu. Nyi hamna habari wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka hakuna anayeweza kufanya chochote. Walau shaa Allahu ma fa'aluhu. Allah akitaka hakuna anaweza kufanya kitu. Lakini tusizue uongo tukafanya watu watucheke baadaye. Ama pengine ni hao hao kufar wafanya kusudi ile, alafu waketi angalia Waislamu vile wajinga wataueneza ujumbe. Na naam, jamaa waenezeana, kisha hatari, na mwingine na mwingine na mwingine, mwisho itafika mpaka mtu atakutajia na mtaa, huyu yuko gereji fulani, huyu namjua, mimi nishamuona huyu, kumbe muongo. Kwa nini tunge uongo? Na sasa hivi jumbe za uongo zimekuwa nyingi sana, na hizi zama amezungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za kuenea uvumi. Yakdhibu ar-rajul al-kadhiba tablughu al-afaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam itafikia zama mtu atakuwa akisema uongo wafika pembezoni mwa dunia. Watu walikuwa wakati ule washangaa, wafika vipi pembezoni za dunia mwa dunia, yani kila mahali utafika vipi yani? Kwa sababu wakati ule barua mpaka kupelekwa ni safari na mashauri. Tizama ukweli wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu yuandika uongo hapa, akiutuma tu hivi ushafika kokote anakotaka ulimwenguni, wafika ule uongo na kuenea. Na mangapi ya uongo yameenea leo, haswa katika upande wa akina mama, watakikana wachunge sana, sababu utakuta ujumbe umeandikwa Mtume anasema, hakuna Mtume anasema, uongo mtupu. Mwanamke sijui afanye hivi afanye hivi, ikiwa adhana yaadhiniwa alafu akujifunika kichwa chake, huyu hapati shahada huyu, kisha sijui hivi yaandikwa maneno makubwa, kisha mwisho ambiwa Mtume anasema ukituma ujumbe huu kwa watu 10, si wewe ilikuwepo huo ujumbe wakati huo? Hana haya mtu andika maneno kama hayo. Kwa hivyo hiki kitabu Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ametakafal kukihifadhi, kuwa ni yeye aliyekiteremsha na atakihifadhi, hakuna anayeweza kuzidisha hata herufi moja katika Qur'an, haiwezekani. Na lau kama utaongeza neno moja, haifiki asubuhi utatangazwa wewe muongo. Wacha Qur'an, hata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ukinuia tu kusema uongo dhidi ya Mtume sallama, siku ya pili kama wanavyosema alhadith, utaamshwa watu wakizungumza fulan kadhab, hata hajaanza kuzungumza, anuia tu kusema uongo. Kef kwa kitabu hiki kitukufu. Wallahu.